Mtazamaji unayetazama kwa wakati huu hapa, jina langu ni John Walter na hapa na ripoti kutoka kijiji cha Oringadida kilichopo kata ya Kashi, wilaya Babati, mkoa wa Manyara. Kubwa zaidi ambalo limetusogeza hii leo katika eneo hili ni kuzungumza na bwana Kentigan Bruno, mkazi wa kijiji hichi cha Oringadida, kuhusu maisha yake, lakini mambo gani ambayo yanamkabili. Moja kwa moja ni kusogeze kwenye mazungumzo yetu haya na bwana Kentigan Bruno. Kwa yule ambaye anatazama kwa mara ya kwanza, anataka kufahamu bwana Kentigan ni nani, ni mkazi wa wapi, lakini nini ambacho kinamsibu. Karibu.
Mimi ni Bwana Kentigan, mkazi wa kijiji cha Oringadida, kata ya Kashi, wilaya ya Babati vijijini.
Naam. Naam, mtu akiangalia muonekano wako anaweza kujiuliza bwana Kentigan anasumbuliwa na nini?
Wanaweza kaniangalia kwamba Bwana Kentigan anasumbuliwa na nini kutokana na hali halisi ya mtu mwelewa, atajua matatizo labda yapo kwenye ngozi au kwenye damu. Manake vipimo rasmi sijapata kwa kweli. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiulizwa ni unasumbuliwa na nini, majibu hauna.
Majibu hamna. Lakini nitamwambia tu kuna baadhi ya matezi huwa yananiuma sana nikiligusa wakati ninapofanya kazi. Kuna baadhi ya matezi kabisa hata hapa unapoona hapa. Hili ni tezi, kamba ilipitia hapa ikawa limeniumiza pap, sasa sina uhakika limepasuka au halijapasuka, ndio maana unaona kumevimba hapa. Ni tezi kabisa, ukishika hivi ni tezi linacheza namna hii.
Hii hali ambayo upo nayo imekupata lini?
Kwa kweli hali hii ina muda mrefu sana. Ina muda mrefu, lakini chanzo kabisa ninachokumbuka kuna tezi lilitokeaga hapa. Unaona hapa?
Hapo kwenye mkono hapo.
Hapa.
Okay.
Ngozi yangu ilikuwa ni nzuri, lakini sasa kadiri inavyokuwa kutokea kuanzia miaka 80 na 90 inabadilika, inabadilika, inaendelea kubadilika mpaka sasa ndio inazidi kabisa kwa kasi.
Ilianza tu mkononi.
Mkononi tu hili hapo unaona.
Okay. Na baadaye?
Baadaye nakumbuka mwaka 91 nikawaga nimekwenda hospitali ya moja ya Disa.
Kondoa.
Hapa Kondoa. Dokta mmoja akawa amenichana hapa akachukua kipande. Akawa amepeleka kwenye vipimo Kondoa. Sasa kipindi hicho huyo nesi alipopeleka, wakati anakuja sasa wakawa wamepata ajali. Akawa amefariki na kumbukumbu zote zikawa zimepotea.
Na alikuwa anakuja na majibu.
Alikuwa anakuja na majibu.
Okay.
Sasa baada ya kufariki majibu akapotea, na unajua unapopata ajali vitu huwa vibaka wanabeba vitu vyote.
Vinapotea.
Biashara ikawa imeishia hapo.
Au kufuatilia hospitali kule Kondoa.
Kwa kweli nilifuatilia. Sasa yule mkuu akasema sasa kumbukumbu zimepotea hatutapata tena.
Okay.
Akaniambia sasa tu nikupe rufaa labda uende Dodoma. Sasa kwa wakati huo nikamwambia kwa upande mimi napoishi Dareda ni karibu. Akasema basi nitakuandikia. Kwa kweli aliniandikia. Sasa tena kutokana na uhaba wa kifedha sikuweza kwenda tena.
Mzee, lilipokutokea hichi kiupele cha kwanza, ulikuwa ni mwanafunzi?
Nilikuwa standard 1 kama sikosei, nilikuwa shule darasa la kwanza.
Kwa darasa la kwanza. Nakumbuka ulikuwa ni mdogo kabisa.
Yani ilitokea kiupele tu hiki.
Wazazi nzio jitihada walizofanya?
Baba kwa kweli alikuwa anasema ngoja tutakufanyia nani, hebu ngoja tutaangalia. Wewe unajua tena wazazi wetu wa zamani. Ndio hivyo tutaangalia tutakusaidia. Kwa kweli paka leo paka mzazi ameshatoweka hajanipa kampani yoyote.
Okay. Hii hali inakupa ugumu gani wewe?
Kwa kweli hii hali inanipa ugumu sana. Ina maana kazi kama kazi siwezi. Wewe unaona paka huku bwana. Mpaka huku. Ina maana kazi kama hata kunyenyua mpini wa jembe inakuwa ni ngumu sana kwangu.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo familia unaiendeshaje?
Familia kwa kweli tunaendesha kama nilivyosema awali. Baadhi ya watu kama ndugu zangu wananipa company, wananipa support.
Okay. Pengine kuna maumivu yoyote unayapata mwilini?
I say yako mengine nakwambia ukiligusa hivi utafikiri umeguswa na waya ya umeme. Linaniuma sana kama yako hapa mgongoni hapa. Linaniuma sana.
Kwa hiyo unalalaje?
Nalala tu kwa sababu natumia godoro. Nalala.
Usiku unalala vizuri panakucha hamna shida.
Panakucha hamna shida.
Okay.
Lakini kama kwa mfano nimekaa kama hapa hivi nikiegemea kitu kama ukuta nikiligusa hivi, maumivu yake ni siri yangu basi.
Changamoto.
Hiyo ni kuanzia ukiwa mdogo, na hospitali ulizoenda ni kama Kondoa na Dar es Salaam.
Se Dareda kweli sijaendaga. Nakumbuka hapa tu hapa nani zahanati hapa ndio niliendaga, wakanipaga tu dawa fulani ni kitambo. Nikatumia kidogo haijanipa nani manufaa yote.
Na tunao hospitali kubwa kabisa hapa mkoani, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara ina vipimo vingi sana. Uliwahi kufika pale hospitali?
Nilikwenda tarehe 12 mwezi wa 9 2024. Baada ya pale wakani wameniangalia, nikaenda kwa dada moja alikuwa ni nani yule, alinipiga hata picha, sijui ndo alirusha kwenye mitandao, siwezi kuelewa. Wakasema sasa tukuandikie rufaa KCMC au Muhimbili. Wakafanya mawasiliano, akawa wamempata dokta wa ngozi KCMC, anaitwa Dokta, nimesahau jina lake kwenye karatasi ilipo lakini.
Okay.
Msuya, no.
Msuya.
Msuya. Akasema aende kwa Msuya. Sasa sikutaka kumjibu pale pale kwamba sina kiuwezo wa kipato, nikawa nimeondoka tu, tuje tukae na ndugu na jamaa tujadili.
Jadili.
Ndio hivyo.
Mliketi na pengine familia mkajadili ile?
Kwa kweli tumeketi sasa, kutokana na hali ya kiuchumi ni mgumu. Wakasema hebu acha tuangalie.
Okay.
Acha tuangalie kama kutakuwa na tutapata huko mbele tutakwenda. Kwa kweli hata ile rufaa iko ndani tu imekaa pale.
Naam. Kutokana na yote hayo ambayo unayapitia kwa wakati huu hapa, pengine ungeomba nini kwa serikali lakini pia wadau mbalimbali waweze kukusaidia ili uende hospitali kupata matibabu?
Kwa kweli kwa anayeguswa na hali yangu hii anaponiona, nilikuwa naomba tu msaada wake, msaada wao kiujumla. Kama wanavyoniona nilivyo, maumivu nayo yasikia. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu msaada wao. Na kama ni kwa kupitia namba za simu, mama ameshatoa namba zao, watazipata tu.
Sawa sawa. Na pengine anayetazama anataka kujua Bwana Kentigan amefanikiwa kuoa?
Na mke na watoto watano.
Okay.
Yeah.
Ulioa miaka mingapi iliyopita?
Miaka 26 iliyopita.
Miaka 26 iliyopita.
Yeah.
Hongera sana.
Na wewe pia.
Ukafanikiwa kupata watoto watano wa kiume wote?
Watano. Wa kiume wanne, wa kike moja.
Ah, wa kike umefanikiwa mmoja.
Yeah.
Hongera. Nataka uendelee au basi?
No, nimestopisha hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mtazamaji unayetazama kwa wakati huu hapa, kushoto kwangu pia niko na mama ambaye nakwenda kuzungumza naye, ataniambia namna walivyokutana na Bwana Kentigan na namna ambavyo wanaishi na maisha yanaendaje. Mama, habari za wakati huu?
Nzuri, habari za kwako?
Salama kabisa. Mimi naitwa John Walter.
Mimi naitwa Rosalia Hari.
Okay. Na mtuambie, miaka 26 si haba. Mlikutana wapi mara ya kwanza?
Tulikutana Galapo hii.
Okay.
Ndiyo.
Na wewe ni mkazi wa Galapo?
Mimi ni mkazi wa Galapo.
Aha.
Ndiyo.
Mkakutana mkaelewana.
Tukaelewana, tukaamua kuishi.
Sawa sawa. Enzi hiyo Bwana Kentigan alikuwa katika hali gani, muonekano upi?
Alikuwa katika muonekano huu alionao sasa hivi, ila haya mavitu hayakuwa mengi kama yalivyo sasa. Kwa sasa yamezidi. Ndiyo.
Unajua huyu ndo baba, ndo kichwa cha familia, mahitaji yote huwa yanategemea kutoka kwa baba. Vipi sasa mnaendeshaje familia, maisha yanaendaje?
Familia tunaiendesha hivyo hivyo kwa kufanya vibarua. Namshukuru Mungu, maisha yanaenda.
Kwa mama ndo inabidi ubebe mzigo wote, maana baba si ndo hali anasema mambo ni magumu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mama ndo anaingia kwenye vibarua.
Ndiyo.
Okay. Kutokana na hali ilivyo na watoto mnao, pengine bila shaka mnahitaji msaada kwa sasa.
Ndiyo.
Okay. Msaada gani zaidi?
Yaani kwa yeyote atakayeguswa na hali hii alionayo, jinsi Mwenyezi Mungu atakavyomgusa, aweze kumsaidia ili aweze kutibu, arudi katika hali yake ya kawaida.
Okay.
Ndiyo.
Sawa sawa. Pengine mawasiliano mnaweza kupatikanaje?
Namba zangu za simu ni 0685 38 92 14. Jina Rosalia Hari Andri.
0.
0685 38 92 14. Jina Rosalia Hari.
Poleni sana.
Asante, nashukuru.
Naam, mtazamaji ambao kama kwa mafayo kwa kifupi hivyo, umemsikiliza Bwana Kentigan, lakini umemsikiliza mkewe Bi Rosalia.
Akizungumza na wamepaza sauti zao kwa wewe Mtanzania ambao unatazama kwa wakati, wewe mdau ambaye umeguswa kwa namna moja ama nyingine na hali ambayo anapitia Bwana Kentigan. Unaambiwa hujafa hujaumbika. Leo kwake huwezi kujua kesho itakuwa kwa nani. Kwa hiyo wewe Mtanzania, kwa chochote ambacho unacho ambacho utachangia, basi itakuwa ni msaada mkubwa kwa Bwana Kentigan kupata matibabu katika hospitali mbalimbali zilizopo hapa nchini, na kama hata nchini ikishindikana, basi nchi zingine, basi Bwana Kentigan akatibiwe. Kutoka hapa Kashi, umesikiza mazungumzo kwa kifupi na Bwana Kentigan ambaye ni mfugaji, amekueleza changamoto ambazo anazipitia kwa sasa hivi. Hana uwezo hata wa kufanya vibarua, hana uwezo wa kushika jembe. Kwa hiyo anasaidiwa pia na ndugu ambao wanamzingira, na kama wanavyofahamu ndugu hawezi kukusaidia siku zote. Kuna siku pia watachoka. Mimi naitwa John Walter. Shukrani sana kwa kutazama.